Jambo la mwisho ambaye ningependa kusema, I have said three fundamental things, that on this second anniversary of the Hustler Fund and responding to feedback from many borrowers in this program, we are doing three things. Number one, we are assigning a credit score to every borrower so that it becomes their new collateral. They will use it within the Hustler Fund ecosystem, and they will use it even with other financial institutions. That is number one. Number two, in this second anniversary, we are introducing another product, and that product is the bridging loan that will now enable every borrower in the Hustler Fund ecosystem, the good borrowers, will be able to triple their credit limits. Those who are at 50,000 can now move to 150,000. Those who are at 5,000, they will move to 15,000. There will be others who will be able to double their credit limits because of their behavior. There will be others who will add by 1.5%. There will be others who will not add any because they have not performed well. But close to 1.5 million people today will increase their credit limit to the next level. And number three, today also, using the bridging loan facility, we are going to enhance the time required of you, the term of the loan, from 14 days to 30 days, and we are going to review that on a continuous basis. And then finally, with this facility, now we are going to go into the future together. We are going to see how we are going to transition, and we are asking banks, we are asking financial institutions, we have very good borrowers in the Hustler Fund ecosystem. Please pick them up and take them to the next level. I want to ask banks, I want to ask financial institutions to look at the record. We will work with them so that we can, using our credit score mechanism, they can know the good borrowers and they can pick them up and lend them money as we go into the future. And number four, the new bridge loan facility is going to be reviewed on the performance of every individual. We will not have to wait for the next anniversary. If you do well, your credit limit will continue increasing. The machine will be able to know you're doing well, and if your limit was 150, it can go to 200 even before the next anniversary. And we should be able to continue in that manner. Ile kitu mimi nataka niwaeleze, vile waziri amesema, hapa hakuna Mkenya atakuwa blacklisted. Sisi tulisema kublacklist Mkenya ni blacklisting a Kenyan actually condemns them to a situation where they cannot help themselves. Hustler Fund is structured so that it repairs, it assists in repairing the credit worthiness of every citizen. And the credit score we are going to assign every Kenyan is actually the process that I committed that we are going to have a different collateral mechanism that is not based on having a title deed or having a logbook or having any physical property. It is going to be on your behavior, how you behave, how you manage your finances. You can be able to borrow more, you can be able to expand your business better if you act responsibly, and you don't have to know anybody in that process. Tunaelewana jameni? Nyinyi mnajua ya kwamba hii Hustler Fund haina kamati ya kuketi chini kuapprove pesa ya watu. Kamati ni vile niliwaambia, ni wewe na simu yako. Mnafanya mkutano hapo, mnamalizana, Unakopa ile umejipanga, alafu tunasonga mbele. Tunaelewana? Hauhitaji kujua chief, hauhitaji kujua PS, minister huhitaji kumjua, rais hata kama hakujui, hiyo ni shauri yake. Wewe utaendelea na kukopa pesa na unasonga mbele na maisha yako. Sijui kama tumeelewana. Na sio lazima uwe mtu wa chama fulani ama mrengo fulani. Kila mmoja wetu hapa ni Mkenya, bora uko na ID, tunasonga mbele tukiwa pamoja. Mimi nafurahi leo ya kwamba hii Hustler Fund imefikia Wakenya milioni 24. Hii Hustler Fund kwa saa hizi kuna Wakenya milioni 7 ambao ni repeat customers, watu ambao wanalipa wakikopa, wanakopa wakilipa, wakiendelea namna hiyo. Nafurahi tena zaidi kwamba tuko na Wakenya milioni 2 ambao leo tutawapandisha ngazi. Wamekuwa wakikopa kiwango, lakini leo tutawapandisha ngazi wakope katika kiwango inayofuata. Mumesikia vile wale wamezungumza hapa kutoa ushuhuda wa mambo ya Hustler Fund. Wamesema mambo matatu. Sio yale nilisema, lakini wale wale hawa walisema mambo matatu. Walisema number one, wanataka muda mrefu wa kulipa, tupate extended tenure for payment. Hiyo namba ya kwanza. Wamesema wanataka pia kiwango ya ile pesa wanakopa iongezwe, si ndio? Wamesema hiyo kiwango pia iongezwe. Hayo mambo mawili ndio tumekuja hapa leo kuyasuluhisha. Kwa hivyo wale mmesema hiyo na wamesema kwa niaba ya wale wengine, we are going to sort out those two problems today in this meeting, in this second anniversary. Jambo la tatu ambayo wananchi wengi walituambia ni kwamba wanataka ile savings yao wajue hiyo savings itasimamiwa na nani, itasimamiwa vipi, na watalipwa riba ama interest ya pesa ngapi kwa savings yao. Si ni kweli? So those three things we've come here to sort out: the tenure of loans, the amount of loans, and how we are going to take care of your savings. Leo tumekuja hapa ili tumueleze kila Mkenya, wewe leo baada ya hii mkutano tuna replace ile title ungekuwa unatafuta ya shamba ama ile logbook ya gari ambayo ungetafuta ndio utumie kutafuta mkopo. Leo hapa tutakupatia an equivalent of a title, an equivalent of a logbook, because we are going to give you a credit score. Wewe sasa utatoka hapa kama uko na credit score. Mnanielewa? Kila mtu ambaye ako katika Hustler Fund leo atapatiwa credit score. Ijulikane wewe ni credit score ya A ama A1, A2, A3, B1, eh? B1, B2, B3, C1, C2, C3. Na itafuata vile wewe unakopa na vile wewe unalipa, ile muda unachukua kulipa na vile wewe unalipa. So baada ya hapa leo, wewe utafinya hash, eh? *254#, alafu utajua credit score yako ni gani, msimamo yako ni gani. Na hiyo credit score, nataka mnisikize kwa makini, eh? Hiyo credit score sasa ndio itakuwa ni kitambulisho chako, title deed yako. Hiyo ndio itakuwa collateral yako. In other words, what we are doing today is over the last 2 years, we have assessed all the borrowers in the Hustler Fund. And today We can, with data, with information, with credible understanding, we can today assign every borrower a credit score that will now be the next collateral for them to be able to borrow money within the ecosystem of the Hustler Fund. And that is also going to be available for other lenders, including financial institutions and including banks. Hiyo credit score yako ambayo utapata leo kutoka Hustler Fund, pia ukitaka kukopa kwa bank watakuuliza, hebu tuonyeshe credit score yako ya Hustler Fund. Kama ni mzuri, wataanza kuongea na wewe mambo mazuri to enhance your credit. That is why we are here. Jambo la pili ambayo tutafanya leo ni program ambayo tunaita bridging loan. Yaani pale tunataka sasa kuongeza pesa kwa wale ambao limit yao. Kuna watu wengi hapa wanasumbuka na limit, si ni kweli? Umesikia ule mungwana alikuwa anasimama hapa anasema limit iko chini, wanataka sasa tupange mambo ya limit. Nyinyi mnaelewa mahali Hustler Fund tulianzia. Pale nyuma, kabla ya uchaguzi uliopita, tulikuwa na Wakenya milioni 7 ambao walikuwa wameingizwa ndani ya CRB, na walikuwa wamesemekana hawa watu hawawezi kukopeshwa pesa mahali popote. Majina yao ilikuwa imewekwa kwa blacklist. Ni kweli ama si kweli? Na nilisema wakati huo ya kwamba tutabadilisha maneno na hawa Wakenya milioni 7 tutawaondoa kutoka CRB na tutaweka mpango ambayo wataweza kuredeem their credit rating arrangement. Mimi nafurahi leo ya kwamba wale Wakenya milioni 7 tuliongea na banks, tuliongea na credit rating agencies, tukaongea na telcos na wote wakakubali ya kwamba hawa Wakenya milioni 7 waondolewe kutoka mambo ya blacklisting kwa CRB. Jambo la pili, tulikubaliana ya kwamba tukiwaondoa hawa Wakenya kwa CRB, pia tuwapatie mpango ambayo pia wataweza kukopa pesa bila ya kuulizwa maswali mengi na bila ya kusema uende utafute logbook ya gari ama uende ulete title deed ya shamba ama uende ulete mtu ambaye anakujua ambaye ni mtu mkubwa ama ulete payslip yako ama ulete mambo kama hayo. Tukasema tuwe na mpango ambayo wa Mkenya wa kila kiwango waweze kupata mahali wanaweza kukopa pesa, na ndio tukaanzisha Hustler Fund. Tumeongeza sasa bridge loan, na hapo kwa bridge loan itajibu yale mambo mawili hawa ndugu zetu waliuliza hapa, na wengi katika Hustler Fund wamekuwa wakituuliza. Itajibu mambo mawili. Number one, itaongeza limit ya pesa. Kama limit yako ilikuwa 50,000, sasa utaweza kuchukua mara tatu, itoke 50,000 mpaka 150,000. Kama wewe ulikuwa 2,000, utafika sasa 6,000, 3 times. Alafu kuna wengine hawa wenye kiwango cha pili utaongezewa 2.5 times. Kuna wengine wataongezewa double the money. Kama wewe ni 2,000 utafika 4,000. Kama wewe ni 10,000 utafika 20,000. Kuna wale wengine wataongezewa viwango tofauti tofauti. So number one, leo baada ya hii mkutano tunaongeza credit limit kulingana na vile umekuwa ukisave, kuborrow na kulipa. Sasa utapata nafasi ya kuongezewa limit. That is number one. Number two, kwa hii bridge loan pale ulikuwa unatakikana kulipa kwa siku 14, Sasa tumeisukuma mpaka siku 30. Ndio pia upate nafasi mzuri ya kufanya biashara na kufanya maneno na kujipanga, ndio uweze kupata nafasi ya kulipa. Tumeelewana? Na interest rate bado inabaki ile 8% per year. Nyinyi mnajua wengi wa wale walikuwa wanakopa pesa pale kwa Fuliza na mambo mengine, walikuwa wanalipa close to almost 1% per day, which is 360% per year. Sasa wewe hata kama hujui kuhesabu 300% na 8%, utashindwa kujua gani iko chini? Si ni wazi? So you will still be able to borrow at 8%. Jambo la tatu kwa hii bridge loan ni kwamba hatutakuwa tunangojea mpaka tuwe na anniversary ndio tufanye announcement ya kuongeza credit limit. Sasa hiyo credit limit itakuwa inaongezeka kulingana na vile wewe unakopa na kulipa. Ukiendelea kukopa na kulipa, pengine baada ya miezi mitatu ile 150,000 inakuja 200,000. Ukikopa vizuri, kulipa na kukopa, unasonga mbele. Na wale wengine ukisleki kidogo inakuja chini. So wewe utajipanga hapo, utajua vile ya kujishughulikia.